Leo hivi sasa imefikia kwenye sehemu nyingi wanakuambia hivi, wajua bwana, tunatakiwa katika madrasa zetu tujenge miradi, tuwafundishe walimu ufugaji wa kuku, ha? Watengeneze greenhouse, walime kilimo cha mboga mboga, walime nyanya, walimu wafundishwe kapenta. Sio jambo baya. Kwa nini? Ili wajikimu kimaisha. Akienda mahali popote kufanya dawa, basi ana bodaboda yake mwenyewe, aendesha bodaboda, apata riziki, asikae kumsubiri mtu. Ukileta mawazo hayo, unataka kuua dini. Kivipi? Nataka niwaambie, ndio maana serikali zote hazikuwafundisha walimu wao ujasiriamali, kwamba hawa walimu tusiwape mishahara hawa, tuwape ng'ombe wa maziwa. Kila mwalimu apewe ng'ombe watano wa maziwa, aende akafunzwe namna ya kufuga ng'ombe, kisha apewe ng'ombe wa maziwa ajikimu. Kwa hiyo baada ya miaka miwili huyu atakuwa na ng'ombe 50. Akishakuwa na ng'ombe wake 50, kwa hiyo atakamua, atapata maziwa angalau kila mwezi atapata kama milioni 2, milioni 3. Serikali itakuwa imejitosheleza tena, hakuna kulipa mishahara. Atakayekuja na ushauri huo kwenye serikali ataua kila kitu na serikali itapata hasara kubwa sana. Simeweka muda wa kuingia darasani saa 2, hutompata mwalimu saa 2 kwa sababu wakati ule ulikuwa ndio wakati wa kukamua. Wajua alikuwa mimi nakamua kule, sasa nimechelewa kidogo, ng'ombe ilikuwa aumwa, sasa kuna daktari ilikuwa lazima aje pige sindano. Umeelewa? Boda boda, shehe boda boda. Sasa mimi nimepata mteja anasema anataka kwenda awaishwe, anakwenda wapi? Kiembe Samaki. Ukachelewa darasani. Ifa hivi kapigwa simu, bwana, kuna mtoto yuko skuli hapo, njoo mchukue. Atasomesha. Fundi kapenta huko adaiwa vitanda vya watu. Ataingia darasani? Hataingia darasani. Kuwa mjasiriamali na kuwa ni mtaalamu ni jambo zuri, lakini si ufumbuzi wa kwamba madrasa sasa bwana wajua sasa mambo kutoa. Acheni ubakhili. Na nyinyi walimu fanyeni subra. Mtu hataki na pesa yake, mwache akae nayo. Wewe endelea. Usirudi nyuma. Hawa ni masuluna mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa bwana vipi kuchangia? Sasa walimu sisi tuliambiwa fanyeni kazi. Nenda kachanje kuni, nenda kakate kuni. Lakini hawezi kusema hivyo kumwambia mwalimu wa skuli kwamba wewe mwalimu wa skuli mshahara hamna, kakate mkaa. Utaandika barua, utaacha kazi. Wataacha kazi, wataingia mtaani. Kwa sababu hata walimu masoko pia wayajua, minada waijua, biashara waijua, lakini wameiacha, wamejifunga kwenye jambo la dini. Sisi Waislamu twenye vipato na tukaeni tulifikirie hili jambo, tutasaidia vipi jambo la dini, ili waalimu watulizane, wasomeshe dini. Mishahara ya walimu wa madrasa ukilinganisha na wale wadada wa kazi wanaofanya, utakuta ule alipo mshahara mkubwa kuliko huyu. Dada wa kazi mshahara wake mkubwa wa uhakika kuliko huyu, kwa sababu ala pale, kila kitu pale, afua hapo na mshahara apata pengine 300,000, mwalimu apata 200,000. Ndio kila kitu hapo hapo. Piga hesabu mpaka utapiga ramli, haitoshi mwisho wa mwezi. Lakini watu wafanya kazi. Sasa tufanyeni kazi. Wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Tusimameni kwenye aya hiyo, fanyeni amali, Allah ndiye atakayeona matendo yenu. Lakini tunahitaji kurudi katika mstari wa sawasawa, na mstari wenyewe unaanzia kwenye mabadiliko ya ilmu. Jamii imeoza.